Esanga tona emani amunjale beni.
Maji unaitwa nani na una cheo gani?
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Na mfuatiliaji mpenzi we ambaye unaendelea kutufuatilia sehemu zote ambazo unapatikana, tunakukaribisha kufuata miongoni mwa habari ambazo tulikusogezea leo toka chumba chako, chumba cha habari ya kila siku, ikiwa ni The JoFa Media na kutangazia toka mtandao wa YouTube. Miongoni mwa habari tutakazokuletea leo, tukianza moja kwa moja na habari toka huko Kivu Kaskazini, ikiwa ni habari ya usalama. Waasi wa M23 washontwa vidole vya wizi, unyanyaso na kuua tembo la mbuga la wanyama la pori Virunga, wakiuza pembe kwa njia haramu. Hayo yameshuhudiwa apatao kilomita 50 kutoka mji mkuu wa Kivu Kaskazini Goma kuelekea Kichanga. Mwenzetu Molelo Msekedide ametuletea maelezo zaidi.
Hali hiyo ya unyanyaso, mkiwemo kuwekewa vizuizi barabarani na vitendo vingine kinyume na sheria, inashuhudiwa maeneo yanayomilikiwa na wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na RDF, jeshi la Rwanda, sehemu za Kilolirwe kwenda Burungu, sehemu zinazopatikana kwenye mtandao wa barabara itokayo Goma apatao kilomita 50 kuelekea Kichanga wilayani Masisi. Huko ndovu wauliwa ndani ya mbuga la wanyamapori la Virunga na pembe zake kuuzwa kwa magendo, ng'ombe wa ufugo nao pia waibwa na miti kukatwa kiolela, kuchomwa mkaa, amesema jumbe wa wilaya ya Rutshuru Eme Mukanda Mbusa.
Imekuwa sasa juma moja wa rebel terroriste rwandais wa M23 wako wanalipisha pesa kwenye troso Kilolirwe Burungu. Hapa tunapatikana kwenye barabara ya Goma Kichanga na inaweza kuwa karibu takriban kilometre 50 kutoka Goma, na tunajulisha kama hao wa militaire wa M23 tangu wako muperte ya vitesse wanaanza kulipisha pesa ili waweze kupata rasio. Sio tu kulipisha hiyo pesa, tunajulisha kama hata hivyo ng'ombe zinaibwa, wanakata makaa na kupasua mbao kwenye parke nationale ya Virunga Usendo, na vile vile elefa nazo wanaziua kukamata hiyo mapembe yake, na hivyo hivyo piage kwenye mazone yenye wanakontrole vile vile na kuwa registre. Na ni kusema hivi, tangu barabara ya Goma Butembo kupitia Rutshuru iliweza kufungwa, wa komersa wa izaje wanatumikisha barabara ya Kichanga ili wajikonekte Goma Butembo vice versa.
Ikiwa haitoshi, duru hizo hizo zinadokeza kuwa gari aina ya Fuso Fighter inalazimishwa kulipa dola 500 na 700 kwa ajili ya kupita bila kutatizwa. Anaendelea kusema Bwana Eme Mukanda Mbusa, anayetoa mwito kwa jeshi la kanda kutoka Jumuiya ya Nchi za Afrika ya Mashariki EAC kuzuia unyanyaso huo unaotendewa raia.
Ni kusema tunaomba wa militaire wa EAC waone gisi ya kutosha hiyo mabariere yote yenye M23 imeweka na kutosha hiyo mataxe yote ambayo M23 imeweka. 500 700 dolari ambao wanalipisha kwa gari fuso ni pesa mingi sana. Ni kusema hiyo itaacha chakula inapanda Goma, itaacha vitu za kutoka Goma kwenda Butembo vice versa zinapanda, na tunaomba hivyo hivyo haraka iwezekanavyo hizo barriere ziweze kutolewa na wamiliteri wa EAC partenaire ya gouvernement.
Lazima tukumbushe hapa kuwa tangu kuvamiwa na kutekwa kwa takriban wilaya mzima ya Rutshuru, barabara itokayo Goma kupita Rutshuru kiwanja kwa ajili ya kutokelea Kanyabayonga haitumiwi tena hadi sasa. Njia inayobaki pekee ni ile ya Goma Kichanga ambayo kwa sasa nayo imekuwa kizungumkuti.
Tukisalia tu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba mapambano makali yazuka kati ya jeshi la FARDC na waasi wa ADF iliyopelekea wasiwasi mkubwa kutanda Jumanne hii kwenye barabara itokayo Beni na kuelekea Kasindi, mpaka wa DRC na nchi jirani ya Uganda. Kwa mara nyingine tena, mwandishi wetu Molelwa Msekedide anakuja na ripoti ifuatayo.
Bila shaka hali ilikuwa ni ya wasiwasi Jumanne ya tarehe Agosti 22 kuliposhuhudiwa mlio wa risasi na kusikika kwa silaha nzito na zile za rashasha sehemu za kando na mto Semuliki kwenye mtandao wa barabara itokayo Beni mjini kuelekea mtaa mdogo wa Kasindi, eneo linalopatikana kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, apatao kilomita 80 mashariki mwa jiji kati la Beni. Kwa mujibu wa msemaji wa operesheni za pamoja Uganda Kongo, Luteni Kanali Makazukai ameviambia vyombo vya habari kuwa muungano wa jeshi la FARDC na lile la UPDF waliwaona wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF-MTM na ndio ulikuwa mwanzo wa mapambano. Na duru kutoka mashirika mapya ya kiraia, mashirika mapya ya Kongo kupitia mratibu wake maeneo ya sekta ya Rwenzori Bwana Meleki Burara, huyu ametuambia kwamba adui alitokea ghafla gari aina ya Dina iliyokuwa ikibeba abiria na mchele huenda kwa lengo la kupora, lakini muungano wa kijeshi uliingilia mapema, wala hakuna maafa yoyote ya raia yaliyoshuhudiwa. Lakini pamoja na hayo, ni vema tuangazie hapa kuwa Jumatatu ya tarehe Agosti 21 kundi moja la magaidi wa ADF-MTM waliingia ndani ya wavu wa askari wa muungano wa FARDC UPDF ndani ya bonde la Mwalika, huko adui moja akauliwa, silaha zao tatu, mbili zikiwa aina ya AK-47 na ingine moja aina ya RPG maarufu PKM, redio tano aina ya Motorola, vifaa vya kijeshi kama vile vya kiraia, vyote vikachukuliwa na muungano huo. Naye mpiganaji aliyeuawa upande wa adui, wengi walimtambua kwa jina la Lama, mme wa Asia, ndani ya kambi ya Sheuma. Mimi ni Molelwa Msekedide.
Tukimalizia habari zetu na habari za kitaifa ni kwamba Waziri Mkuu Jean Michel Sama Lukonde amewasili Jumanne ya Agosti 22 jijini Johannesburg huko Afrika Kusini, ambapo atawakilisha Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo katika mkutano wa 15 wa BRICS, kifupi cha nchi tano: Brazil, Russia, India, China pamoja na Afrika Kusini, akifuatana na waziri wa viwanda, naibu waziri wa mambo ya nje na fedha. Mkuu wa serikali la Kongo ameitikia wito wa heshima uliotumwa na mkuu wa nchi yake katika mkutano huu wa 15 unaolenga kupanua wigo wa kambi na wanachama wapya ili kukabiliana na G7 pamoja na G20 kulingana na ujumbe kutoka kwa waziri mkuu wa DRC. Katika tovuti atakuwa na uteuzi wa mara kadhaa wa mkutano wa biashara na kidiplomasia na wakuu wa nchi na serikali wanaopenda mali asili pamoja na vifaa vinavyotolewa na makanda maalum za kiuchumi nchini DRC kwa wawekezaji wa kigeni na wa kitaifa. Mkutano huo umeanzishwa rasmi tarehe 22 na itapelekea mpaka tarehe 24 Agosti mwaka huu huko Johannesburg, Afrika Kusini. Mwisho kabisa wa taarifa yetu ya habari tuliyokuandalia, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya kwetu, nikikushukuru sana wewe ambaye uliendelea kutufuatilia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, pia na kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kwenye ukurasa wetu wa YouTube ukiandika The JoFa Media. Banza Alain Taxis ni mimi ambaye nimekusogezea taarifa hii. Shukrani pia kwa chumba nzima cha uhariri kilichofanya kila kiwezekanacho ili habari hii ikufikie salama salimini.